Thank you, very important. Nakuja niwasikilize kwanza hawa mahayawani. Hiyo ni Kiarabu. Mahayawani. Maana yake unajua maana yake ni nini? Mtu ambaye yuko Saudi Arabia, Oman, si wapi atakwambia hayawani ni kitu gani. Ngoja niasikilize kwanza mahayawani.
That man on that video ako white. Liz alikuwa na chat na Nigeria. Ati huo mtu anatoka Romania. Mtu wa Romania anawezaje kuwa anaandika hiyo kizungu? It doesn't make sense. That video that
Mtu wa Romania anaweza kuwa anaandikaje kizungu kumaanina? Kwani Romania hakunaga shule? Tuanzie tu hapo yani. Eh? Wewe wa Kenya ambao ni mkimbizi wa Amerika unaongeaje hicho kizungu? Tuanzie hapo. Guys, they do. They do. Mdogo mdogo, twende mdogo mdogo. I have time, nina muda wangu. Tuambizane ukweli. Eti how come mtu wa Romania anaongea hicho kizungu? Olundi, Olundumeru. How come wewe unaongea kizungu na sio mzungu? Are you fetus? Are you fucking fetus?
Thing I saw it kwa manzi wa Mombasa, it is fake. Hiyo uso ilikuwa imewekwa hapo. Kwa nini hamna akili? Hamwezi kuona? Wenye wameona hiyo video, because me I don't watch those things. I saw it.
We mwanamke, kabla ya kuongea maneno make sure unaleta fact. Unavyosema kwamba eti video ambayo uliona kwa manzi wa Mombasa ilikuwa fake, eti ile ni picha iliwekwa pale. Mwanaume huyo scammer huyo huyo ambaye unazungumzia ndo scammer ambaye alimwanika manzi wa Meru. So ukisema ni fake, kuingiza narrative yako useme kwamba ni Kolo ameleta hiyo video akaiweka pale, wewe msema kweli, mpenzi wa Mungu, Manzi wa Meru ni Manzi wa Meru wa, Manzi wa Mombasa amelia mpaka amelia kweli kweli. Umesikia? Na alijikuta akitrend huko Telegram, ameanikwa kisa shilingi 100,000. Uongo, uongo mtupu. So analeta hii narrative kusema kwamba hiyo ni video ambayo Kolo na mke wake walikuwa nayo, then wakapachika picha ya mzungu pale. Msikilizo wa mwanamke alivyokuwa na kichwa pongolofietus. Wewe usitupime bangi na wigi lako la makonge hapo. Ehe.
Manzi wa Mombasa. Hiyo chukueni hata video call saa hii. Enda uchukue video call na mwenzako uangalie picha ya chini ya video call. Cannot be that small.
Sikia.
It's not possible for that picture ya video call kukua that small. It is doctored. That small guy that is nyongaring with Liz.
Sasa kwa akili yako ulitegemea maana kama ni nini? Nikuulize tu, unapoenda Githurai au umeingia Nairobi town kabisa pale, ukapigwa kofi kidogo kidogo, simu imeondoka, ghafla binvu anayekufuta machozi ndo huyo huyo the same ambaye amechukua simu yako. Maana ya kuwa scammer ni nini? Scammer ni mtu ambaye anakuonyesha abujubuju, thank you. Scammer ni mtu ambaye hawezi kuleta identity yake. Scammer ni mtu ambaye atakuletea vitu ambavyo ni tofauti. Hawezi kuja mzima mzima aje na video call akwambie ndio mimi huyu hapa. Ni mazingaumbwe. Nimekupa mfano, ingia Nairobi, we ni mgeni, ghafla mtu anakusukuma sha, unadondoka sha, kidogo kidogo simu imeondoka, unaanza kupiga makelele yu yu, kidogo kidogo anakufuta machozi, na huyo huyo anayekufuta machozi ndo huyo huyo aliyekuibia simu. So scammer maana yake ni mazingaumbwe. So ulitegemea kitu gani kwenye hiyo video ambayo uliiona hapo? Ulitaka mimi Bosskhan au nani aje na sura yake mzima mzima ndio mimi hapa nanyonga na wewe? Tumia akili, usitumie mkundu. Endelea mdogo mdogo.
Amewekelewa hapo. Unasikia? Amewekelewa hapo. So what happened is when this friend threatened Collins, Collins akafanya nini?
Sikia.
Akakimbia kwa bibi, akamwambia, you know what? The things that we have shared with you, the things that I've had on my phone, somebody else has access.
Shetani muongo, muongo mkubwa.
Lizzy alikaa na hii habari zaidi ya wiki nzima bila kumwambia mume wake. Lizzy alali usiku na mchana. Lizzy yuko hapa na uwezo wa kuongea. Lizzy, nimekuona huko hapa, una uwezo wa kuzungumza. Eti Kolo amemfuata mwanamke wake na kumwambia kwamba eti video tulizokuwa nazo zimevuja, kwa hiyo Lizzy alijua haya mambo yalipotoka, akaendelea conversation na mwizi scammer bila Kolo kujua chochote, hajui amwanzie wapi aishie wapi. Mnanielewa? Na Kolo hakujua haya mambo yote mpaka Lizzy mwenyewe baada ya kuona ni kitu inamtafuna na muda wote Kolo atajua haya mambo. Lizzy akajipeleka kwa Collins peke yake, akamwambia nimekuja, nataka nikuambie kitu. Kolo alikuwa amepanic, amekaa hapo mbele, kuna watermelon na Fanta zimejaa hapo, lakini Lizzy analia machozi, anamwambia baby baby, nieleze. Lizzy alikuwa analia, shahidi ni yeye hapa, ana uwezo wa kuzungumza. Asipozungumza nitawaonyesha evidence, kwani ni kesho. Akamwambia, ndo akajishtaki kwamba kuna mambo 1 2 3 yametokea. So kinachoendelea hapo chote, Collins alibaki kulalamika, sasa umefanya hivi kwa ajili gani? Sasa ikishakuwa hivi nitajificha wapi? Mtandaoni watu wananitafuta, watu wananichukia, yani maadui zangu wote watanipata. Hiyo ndio ilikuwa hofu ya Collins. Sio Collins alimfuata Lizzy kumwambia no, no guys, ni uongo. Thank you Abujubuju, thank you. Uongo, uongo, uongo mtupu. Lizzy ndo alimweleza Collins baada ya wiki. Focus.
Access to them, and this person is going to put them out. That is when Collins sprang into action.
Sikia.
And Collins became the scammer. He created those numbers, started chatting with himself. That's why if you look,
Sikia chuki ya huyu mwanamke. Na hii yote anajaribu kuficha mambo ambayo Lady Jacqueline na Rafumuli walichokiongea jana kuhusu huyu Queen Doreen. Unaelewa vizuri? Hii narrative yote ambayo inaleta ni njia ya kusafisha Queen Doreen, kumtoa kwenye midomo ya watu na kuja kuonyesha kwamba Collins ndo alifanya haya mambo yote. Kama mnavyosikia hapa, anadai kwamba eti Collins alienda akacreate namba ya Yugoslavia, namba ya Romania, si namba ya wapi, akaanza kujichatisha mwenyewe like alikuwepo hapo. Yani like huyu mama ambaye hajua hata kujisafisha chini, ajisafishe nyuma, alikuwepo. Collins akicreate number akijichatisha. Are you fucking listen yourself? First of all,
Look at the chats that put the pieces together. Number one, the video that was put out. Kama ni hiyo video, ebu Abuji, are you talking ama nani? Hiyo video yenye niliona kwa manzi wa Mombasa, I will tell you it is fake. Hiyo recording ya chini, hiyo screen ya hapo chini, huyo mtu wa white amewekwa hapo, amewekelewa kwa hiyo.
Awekelewe awe asiwekelewe, hiyo ni namna maskama wanavyofanya kazi. Hatujasahau kwamba video zote mpaka sasa za Lizzy ambazo zimevuja, tukubali tukatae, majirani, msema kweli, mpenzi wa Mungu, ni video ambazo ukienda Telegram, ukienda tawewe ambao unanitazama, zina mkono wa Queen Doreen. Queen Doreen ndo purpose. Queen Doreen ndo main character wa hii issue yote. So anakuja kumbambikizia. Kwani hata ile video iliyovuja kipindi kile kutoka Amerika kuingia Germany, tuseme tu ukweli, muhusika alionekana, salijificha uso, saliweka emoji pale, kwani hakutaka kuonekana? Big Daddy huyo hapo nazungumzia video yake alivyokuwa amerekodiana watu hapa, sura yake kwenye video inaonekana majirani, si hakuna. Salichukua ile video ikatolewa ya wenyewe, akajificha uso.
Huyu mwanamke anajitambua kabla ya kuja kuongelea mambo ya watu hapa. Focus. Next.
Yes, because story yenye aliambiwa eti video hii ni kama yenye walijirecord mtu amepata. So Liz had no choice but to try and play, go on with the playbook yenye huyu alikuwa amefanya. That's what happened.
Sikia.
And I've told you, wasomi wenye wako hapa, watu wa IT, go and look at the videos za Liz zenye zimekuwa released. You can see that the person mwenye amewekwa kwa hiyo video imeekelewa ni AI. It is fake.
Wewe ongea ukiwa na meno ya kutosha ndani ya mdomo. AA, sio AA. AA where? Lazima mtu aekelewe. Hata Big Daddy alivyoanika picha za wenyewe au video za wenyewe, alijificha pale akaweka kitu kingine. Sasa ulitegemea scammer ajilete tu from nowhere aanze kujiweka mzima mzima. Wewe kabla kuzungumza kitu make sure unatumia akili, na kama utumia akili tumia mkundu wako.
The Liz ako real na hizo recordings za Liz, lakini mwanaume mwenye amewekwa hapo eti ananyonga nayo ni fake. That person is not part of the video. It's fake.
For real it's
Mpaka nazungumza na nyinyi majirani hivi hapa. Liz yuko hapa. Alipigiwa simu before hata ya kunyonga. Tuse koloni mbaya, lakini tusimwekelee vitu vingine ambavyo havipo. Liz ni shahidi. Before hata conversation za mambo ya kunyonga, they use kuongea na huyo mtu. Kuongea mpaka kufikia sehemu ya kupigiana video call. Liz kabla ya kuvua nguo, before haya mambo yote, alimuona scammer kwa macho yake na video. Jirani, hauwezi from nowhere, namba hujaisave kwenye simu yako, from nowhere malaika wa kutoka mbinguni aje kupiga video call uipokee. Haujawahi kuchati naye, hiyo namba hauna, una tu mtu anakupigia video call. Can you? Una uwezo wa kuipokea hiyo video na haumjui mtu? Ever never. Ni mtu ambaye alikuwa anaongea naye na kuja kuongea maneno ambayo anazungumza hapa guys. Evidence nitacheza nikiwa hapa hapa, sitoki. I have time. So msichukue nafasi Liz hajazungumza, mnakuja kumzungumzia nyinyi like amewatuma, like mnamjali zaidi. Tuendelee.
Fake 'cause alafu inakaa iko hivi mbele, si ati imeshikana hivi kwa screen moja vile video call inakuanga, iko juu hivi kama ka passport.
Yes.
Watu si wajinga bana.
Ni fake, fake, fake. Unless watuletee ingine ni fake. I've told you that video is fake.
Sikia mwanamke ambaye anajiita feminist. Unless watuletee ingine. Yani feminist ana request walete uchi wa mwanamke mwenzake tena aone. Tayari ameshaona video ya mwanamke ambaye yuko uchi wa mnyama. Feminist Olundi anajaribu kurequest iletwe video nyingine ya mwanamke mwenzake aione. Majirani, nafikiri mnatumia akili, mmesikia. Haki dunia na maneno sana. Ehe.
Liz mwenyewe, yes.
Ongea nisikunyonge.
Liz ako uchi, hatujakata. That is true.
Ehe.
But the person wenye walienda wakaweka pale eti wanasema ananyonga na Liz, that person does not exist, was not part of that video. Ni uongo.
Na kujibu kwamba kwa akili yako timamu, siku zote maskama huwa hawajionyeshi. Hiyo video scammer aliweka sehemu yake ya video alificha. Like Big Daddy cha upara aka Sharon kinyonge cha ukimwi alivyotoa video za wenyewe, alificha uso wake akaweka emoji hapo. Tumia akili, usitumie matako Ozempic. Tumeelewana?
Ni uongo, ni uongo, ni uongo. Fake. Wasomi wenye wako hapa, endeni muangalie hizo video tena, mrudi.
Wenye wanaulizia video ziko wapi, endeni mwambie Kawira ni anatumia watu, si hatuna hiyo nguvu.
Hata nasikia Kawira ndiye alienda kupost nini Twitter.
Huwezi leta.
Acheni niwaambie, Kolo hawezi akasema anawacha kureport scammer, anakuja kuongea kwa TikTok na ameshajua mpaka scammers wako nani hapa.
Mimi nasema kwa upande wangu, mimi nasema Kolo Alichokifanya kwake ni sahihi. Kivipi? Sasa basi, Kolo watu wengi mlimpiga mawe na hata mimi nikiwemo, najua alikosea, but kwenye situation kama hii Kolo hii chai yake ingemwagwa na mimi for the first time au ikamwaga na mtu mwingine, kungewaka majirani. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, kungewaka moto. Yani kungewaka moto, aibu ingekuwa ni aibu zaidi. Sema Kolo ni jasiri, na hii ndio kitu ambacho mnampiga nacho vita. Ni jasiri kuja kufungua live na kuzungumzia mambo ambayo amekaa nayo for 2 days, mwanamke wake akimlilia chini ya maji, na kuja kujianika mwenyewe. Ni jasiri kwa sababu angeasikia kwa mali safi malimbuzi, rais wa Mazuzu, akaja kwa kipenzi cha warembo baba lao, ni aibu kubwa. Tusinge, yani kungelipuka. Ndio maana shangaa watu wengi mnajitokeza eti kwa nini alikuja kuanika hiyo kitu online? Ni kwa sababu hiyo kitu tayari ipo na watu kama sisi tunasubiri tu muda mwafaka kiumane tulipue. By the way, kabla hiyo chai Kolo hajaimwaga, ilikuwa asubuhi yake mimi nije nimwage, akatangulia yeye. Sasa unafikiri Kolo angejisikiaje hiyo chai ndio naimwaga kwangu, Lizi iko ndani ya nyumba yake, wangenyongana, kingeumana. Lizi amekuwa jasiri kumwambia Kolo ukweli wa mambo yote ambayo yanaendelea. Kolo pia amekuwa jasiri wa kuja kushusha ego yake kwa mtandao na kuambia kitu gani ambacho kinaendelea. Hakutaka hii chai imwagwe na mtu mwingine kwa sababu maadui zake ni wengi. Kingeumana, kungewaka. Hicho msema kweli uko hapo utanielewa. Utanielewa. It is very very sad. Kolo sio msafi. Lizi pia alikosea. Unanielewa vizuri, lakini penye ukweli tuseme. Tuseme, tuache kubeba chuki za kuangusha watu yani. Unaelewa? Chupi Kitenge hakuna hata siku moja atasimama na mwanaume, ever never. Alishawahi kuongea miaka na miaka. Mi mwenyewe hu call out Kolo always. Thank you, very important. Good. So msifikie mahali pa kuja kumkosea heshima, kuja kumwangusha. Ukweli isemwe. Na hii mambo yote ambayo inasemekana leo guys, ni njia ya kumfuta Doreen Queen Doreen, kumtoa kwenye sarakasi za kwamba video zote ambazo zinasambaa kila mahali ni za mkono wako. So you are the one ambaye wewe ndo unajua maskama wanapatikana wapi na wewe ndo unadili na kina nani. Na huu skama, the way mnavyosema eti ni Mnigeria si ni Mgana na wapi, huu mskama ni Mkenya, yuko hapa. Yuko hapa na nyinyi. Kwa nini skama hakupanda kwa Kolo ambaye ni muhusika na ameshamtafuta chini ya maji akaenda kupanda kwa Queen Doreen? Why? Kuna communication, kuna connection. Si huyu DCI alikuwa sasa alikuja akijiita DCI hapa akiongea vizungu hiyo hiyo hiyo, utafikia anatoka Amerika, kumbe hata ndege ya kwenda Githurai haijui. Sasa alikuja akituambia yeye anatoka, amekuja kufuatilia kesi ya Chira, akituambia yeye ni DCI bala tupu international, akiongea vizungu anajifanya hajui Kiswahili, akiongea ulimi unaingia kwenye pua, pua inaruka mpaka kwenye ubongo. Si ni huyu huyu mmoja? Bora hata mimi nasema mimi nilikuja mimi ni mganga. At least wewe je? Mnachekesha.
Panya alimention ni wapi? Kayole ama wapi? Ile place alimention ni wapi? Ni wa kutoka wapi?
Amesema Roysambu.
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 Yeah, Roysambu.
If you already know that scammers are in Roysambu, do you report to the police or you come to TikTok?
Alafu Diana,
Hebu mniambie.
V, have you ever seen somebody amejitokeza kwa kesi as a witness, the way he's narrating the case ana narrate kama mtu amecommit crime, anajistaki tu mwenyewe, like the details the person is giving?
Mulitaka afanye nini Kolo? Huyo Collins mlitaka afanye ajipige kitanzi? Kolo hakutaka chai yake iseviwe na mtu yoyote yule kwa sababu ilikuwa ionekane ni aibu kubwa, aibu kubwa kwa nyinyi hamuelewi watu wa chai.
Hata mimi leo hata chai yangu ikijitokeza, nawaambia tu ukweli. Ni mara nyingi zinakujaga hapa. Sitokubali, nitakuja tu mwenyewe nifunguke. Niwaambie majirani, tarimbo liko nje. Majirani makene ndo, lakini ikiwa ni ukweli, ikiwa ni uongo, wala sina time ya kujistify. Chai nitamwaga mwenyewe kuliko kwenda kumwagiwa na mtu mwingine, afu twende nalo. Niwavuruge, niwapige vichwa kiumane. Na wasubiri tu. Mumenitafuta sana but jicho la niko na tochi kwa macho na watazama. Na watazama. Mkafoji. Niko makini na waangalia. Ehe, endelea.
It's very, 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 and you know something, that is the reason why Collins hataki bibi yake akuje kwa platform.
Ndio huyo Kolo.
That is the
Wewe Kolo hajamkataza bibi yake kuja kwa platform. Kolo hajamkataza. Lizzy ana akaunti yake, ana uwezo wa kuongea chochote. Lakini nyinyi watu wa mitandaoni, maanalaiza uchwara, maanalaiza Ozempic, nyinyi ndo mnasababisha huyu msichana hata hajifungui, mpaka anajifungua anafunguka chini ya maji badala ya kufunguka kwa platform, kwa sababu ya chuki na roho mbaya mlokuwa nayo na mambo ambayo mnasema ya uongo. Jioni hii Lizzy alikuwa anasikiliza hii kitu, amecheka kizungu, aliongea kwa kizungu mpaka ananiuliza, huyu mwanamke anajua anachokiongea huyu? Huyu anajua anachokiongea huyu? Tuendelee.
reason why Collins does not want his wife to come on this platform kuongea. Unasikia? Na hakuna mapenzi yenye Collins ako nayo na Liz. Hakuna, because listen, listen, look at the history of Collins and even from the
Usiseme eti hakuna mapenzi ambayo Collins yako nayo. Collins ana mapenzi na mke wake. Kwa sababu gani? Mwanaume yoyote, laiti Collins angelikuwa anamchukia huyu mwanamke, wallahi wa billahi, shahidi Mungu. Munaona siku ambayo Lizzy alichukua mtoto wake na nguo zake akaondoka. Hiyo ilikuwa ni opportunity Kolo alikuwa ameipata, ambayo ilikuwa ni kisingizio cha kuja kuambia majirani mwanamke ameenda mwenyewe, sijamfukuza. Na hapo majirani kulikuwa kuna haja sasa ya kufocus na maisha yake mengine. Hakukuwa na haja ya Kolo kwenda kumfuata Lizzy. Lizzy amejiondoa mwenyewe. Tutumie akili na si mavi. Narudia tena, laiti Kolo, emka vizuri baba lao. Haya, sawa, hapo ni safi. Laiti Kolo angelikuwa anamchukia Lizzy na Lizzy ndo amechukua nguo zake, amechukua mpaka mtoto wake wakaondoka, Kolo angekuja hapa TikTok akatuambia, majirani mnaona, hata Mungu anaona, Lizzy ameondoka. So kama ameamua kujitoa ndani ya nyumba yangu, sina haja ya kumfuata tena. So ni opportunity kwake mbele za watu kuambia kwamba ameondoka mwenyewe. Lizzy akaenda kivyake, Kolo akafuata wa mama wake. But ikiwa aliwasha gari akaweka mafuta yake ya bei kali, gari yake ya pesa yake mwenyewe, hata kama ilikuwa ni gari ya pesa ambazo zilikuwa ni pesa za biashara ya Lizzy, like akadrive mdogo mdogo, mwendo wa nyoka, aste aste mpaka kwenye Lizzy, pi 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 pi, nimefika. Alipiga honi, hiyo ni honi ya gari. Prrr, pi, pi, fungua mlango, niko nje ya geti. Lizzy akatoka, baba watoto umefika? Nimefika. Tukiwa hapo tukishuhudia, macho yakiona kila kitu. Lizzy akafungua mlango akaingia kwenye gari. Alivyoingia kwenye gari, mama watoto, nimekuja. Nimekuja, hakuna mimi na wewe mpaka kiama, hakuna kuachana kwa sababu ya maneno ya watu wa mitandao. So mkisema kwamba eti Kolo all along alikuwa anamchukia Lizzy, hamjielewi, hamjitambui. Ehe, focus.
time that he met Liz, Liz has been his subject. Liz has been his subject. First of all, he married her young, 15. Hiyo tu
Bora ambaye aliolewa, hata Kolo ni mdogo by the way. Hata huyo Collins kichwa pongolo, kichwa watermelon, pia yeye ni baby boy, ni mdogo, umri wake ni mdogo. Ni basi tu amezeeka kwa sababu ya mambo ya watu.
But ni age coming. Lizzy ni age coming, Kolo ni age coming. So kama walioana akiwa na 15 years, piga mahesabu Kolo alikuwa na miaka mingapi pia. Wote ni age coming. Sio kama wewe ambaye ni age go. Uliolewa ukakaa kwa mwanaume 3 days. Ukatoroka, ukapita ndani ya dirisha huyo. 3 days uliondoka. Hawa wote ni watoto wa 2000. Hawa wote wawili, wote ni mabebi. Baby Liz, baby nani, sijui nani, Kolo ni children. So usilete narrative hapa eti alioa eti msichana wa miaka 15. Hata Kolo pia mwenyewe alikuwa na miaka 10 na ngapi? Wewe uliolewa 3 days kwa mwanaume ukatoroka ukapita kwa dirisha. But as long as bado tangia miaka hiyo mpaka leo bado wanaishi, makofi kwao. Kwenye na mtaratara mdogo mdogo.
Already inakuonyesha yeye ni mtu mwenye ako abusive kwa huyo mwanamke, kwa sababu mwanaume mgani ako na akili zake anachukua mwanamke wa 15 years alafu anasema anampenda?
Isikie. Sikie.
Mtu mwenye anakupenda
Sikie.
anakuoa ukiwa na miaka 15. Guys, tukweni reasonable kwa hii platform, unasikia? So ile kitu iko, Collins alikuwa ana prevent, and let me tell you, hiyo uchi ya Collins yenye Collins ana prevent isitoke, mark my words, itatolewa tu, bado itatoka.
Ikiwa ya utafikiri unapika pilau kwenye matanga mama yangu mzazi na bado unasisitiza kuona uchi. Wewe una shida gani na uchi za watu? Una shida gani na uchi za wenyewe? Huyu mwanamke shida gani? Ana shida gani huyu? Eti bado tunasubiri uchi. Panua wa kwako utulete tuone. Panua wa kwako utuletee kwa ground tuone, tuangalie vitamini Z zipo, vitamini U zipo, hata vitamini E tuione. Wacha kuitisha uchi za wenyewe. Wewe unasumbuliwa na nyege ujue. Hakuna mtu timamu ambaye anasubiri uchi wa mtu hapa. Hakuna mtu mwenye akili timamu atakuja hapa aje eti anasubiri uchi wa wenyewe. Itakuwa kiakili na kisaikolojia, hicho ni kizungu, ni nyege zinakusumbua mpaka unaitisha. Unataka delivery ya uchi wa wenyewe. Mchawi mkubwa, karaba.
Because there is nobody, I'm telling you, there is nobody that is in their normal mind that can decide to be chatting with a scammer for 3 hours.
Oh, sitatoka.
It's not possible.
Kama ni hivyo unasema that is not possible. Queen Doreen mbona yeye alikuwa na chati na scammer? So unasemaje kuhusu hapo? Guys, politics iliyopo hapa ni kupinga kile ambacho Lady Jacqueline na mwenzake Rafumuli kwa koti yao jana walichokuwa wanakisema kuhusu Don Queen, Queen Doreen. So anajaribu kusukua hiyo rada yote na kumwangushia Collins. Unaona? Sasa kama Queen Doreen mwenyewe ana uwezo wa kuchati na wewe kama leo, kwa nini Koloi anaonekana mbaya, Queen Doreen hiyo yuko hapo? Wewe una akili wewe?
It doesn't work like that. You cannot be negotiating with a scammer. Scammer, you cannot negotiate, you cannot pay. At the end of the day, bado atakuexpose whether you like it or not. There was no way. And in
Na ndio maana Collins katika recording ambazo zipo anazungumza kwamba akiongea na huyo scammer si, kwa sababu hiyo ni ukweli, hiyo ni fact. Scammer umpe pesa usimpe pesa atakuexpose. Na ndio maana Kolo akamwambia scammer, wewe si ni mwizi, hata mi pia ni mwizi. Sasa basi hiyo 45K ambayo unataka sikupi, nenda kaanike. Mfano tu wa karibu, Irene Uwoya, si huyu star mkubwa wa Tanzania? Si uchi zake si zilitoka, alirekodiwa na mtu wa karibu, akaitisha 40 million akapewa. Na baada ya hapo scammer hakuishia hapo, akataka 50 million. Lakini pale ambapo Irene Uwoya aliamua kusema kaende kaende, anika, scammer akaanika, mambo yakatrendi na vitu vikaisha.
So Kolo alifanya vizuri kutotoa pesa yote kumpatia scammer. So kama wewe ulikuwa unasubiri eti wachukue pesa wapeane ndio ukubali, you are fucking mad. You are crazy, jogolo, bogolo, pokolo, fokolo. Fokolo, fwakala. Crazy. Hapo napo nimeongeza kizungu. Fokolo.
In fact, paying a scammer creates a very bad precedent. Unaona? And that is what has happened, guys. So stop cracking your heads thinking about, oh, nani ni scammer. The scammer is Collins himself.
Tap tap the screen, guys.
Umeelewa? And that is why he wants to create a narrative on this platform that his house inavunjwa, nyumba yake inavunjwa na kina Diana Rose na matrolls.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa maneno yenu na chuki za hapa na pale na kusahau kwamba vita vya mwanaume na mwanamke waliolala kitanda kimoja wakapeana utamu. Hizo vita hutaki kuziingilia zaidi kwa sababu utaachwa kwa mataa. Vita vya panzi na paka usiingilie ukaeka emotional. Lizzy na Kolo wameishi zaidi ya 7 years. Hawa watu hatuwezi tukahesabu mpaka wanapata huyo mtoto walipeana utamu mara ngapi, usiku, mchana na jioni. Sasa watu wawili ambao wamejifunika wakaingiza na kutoa shi sha shi, usiwahi ingilia ukaingiza emotional, utaachwa kwenye mataa. Kama wewe mwenyewe ulimkimbia mwanaume mpaka akafa hujamzika ukatoroka na alivyozikwa hukuwepo, wewe ni nani kuuliza mambo ya maisha wengine? Ni ukweli nyinyi ndio mnataka kuvunja ndoa ya huyu msichana huyu kijana kwa kuendeleza chuki na roho mbaya. Makosa ilishafanyika, na niwahakikishie kwamba niwape tu inaitwa exclusive. Ile barua ambayo mumeiona nafunguka, msema kweli, mpenzi wa Mungu, sina cha kuficha. Barua ambayo mumeiona imezagaa kwa mtandao. Collins ameandika na akaiposti kwamba ameachana na mke wake. Collins hataki mambo ya mke wake kwa mtandao. Lizzy na Collins bado wanaishi, wanapika ugali na samaki, wanakula, wanaenjoy maisha. Hawajaachana kwa taarifa yenu. So kama mnafungwa midomo na kupigana vita hapa na pale na kuingilia kwamba wameachana, utakula huu na hasara huu. Utakula jicho la Kumanina ukimaliza jicho la Yosefu. Wako pamoja ndikili ndikili. Wameamua kwamba watapatia Chupi Kitenge content, yani watafanya kile ambacho yeye anakitaka kumridhisha yeye na watu wa mitandao. But majirani, ukweli ndio huo hapo nimewapa. Ile barua mliiona, ile copy ilikuwa ni ya kumfurahisha Chupi Kitenge na wenzake wafungue live waendelee kupiga makelele. But hivi ninavyoongea na nyinyi, kuna omena inapikwa na ugali mkubwa, watermelon na Fanta na maji baridi. Maisha yao inaendelea kama kawaida, hakuna walipoachana. Sweet 15. Thank you. Focus, focus kidogo baba lao hapo.
And that is how narcissists wanna behave. Narcissists will always try to pretend that they are the greatest lovers on earth, that they are protecting their marriages, that they love their children. He is trying to safeguard himself while using the institution of marriage to claim that he loves Liz. But
Si nimewaambia huyu mwanamke ni fokolo. Kwa kuwa yeye ni single, anatamani kila aliyemzunguka awe na maisha kama ya kwake. Kwa kuwa yeye na nyege, anatamani kila mwanamke ambaye yuko behind ajitokeze naye abaki namna gani hivi, walie kilio kimoja. Wacha watu wa enjoy. Umeelewa? Walipooana hatukuwepo, haukuwepo. Umekazania kama kondomu imeingia kwa malaya fokolo wahid. Wanaitwa Sweet 15. Wewe tangu 2023 uko age 43, 2026 bado uko 43, uko 48. Umezeeka shangazi. Wachana na vita za watu wa Sweet 15. Thank you. Endelea kidogo. Focus baba lao, kipenzi cha watu.
In the process, Liz is hurting. She's broken and she's lost. But he doesn't care about her.
Tap, tap.
He only cares about himself. And that is why he made sure akiwa kwa platform alikuwa anadhalilisha Liz.
Anaongelesha Liz vibaya, anaongea juu ya Liz kukuwa mnono, anaongea juu ya Liz kukuwa mjinga.
Na ulivyokuwa mnono wewe, mbona hatujaongea zaidi? Tulikuambia uende gym. Hatukukuambia uende ujichome Ozempic. Tulikuambia uende gym, nyama zikae sawa. Unapozungumzia eti ni kweli unasema Kolo alimdhalilisha Liz. Ni ukweli Kolo alikuwa na kauli mbaya kutokana na hasira na mambo ambayo yamemfikia. Hakutegemea kuona mwanamke wake anadhalilika, hakutegemea kuona aibu ndani ya nyumba yake. Sometimes depression inafanya kazi. Kila mtu ana namna anavyoreact. Sasa wewe unazungumzia unono. Tulivyokuambia wewe uende gym, mbona ukwenda gym misuli kaze ukae kama binadamu wenzako? Ukaenda kujichoma Ozempic, meno yote pungulu, meno yakatoromoka. Umebaki ukiinua mkono nyama zinapepeta pepeta, hapo akachapo akapwa, utafikiri kinembe ya ng'ombe. Wewe usitupime bangi. Usitupime bangi. Mwe mna analyze vitu bila chuki, tunawajua. Mnachokifanya hapa ni njia ya kumwangusha Kolo. But mimi niliita Kolo kwa yale aliyoyafanya, but sitokubali mnamwangusha chini ambapo naona ni mnamsemea uongo. Twende nalo baba lao. Twende.
Yaani alikuwa anataka mjue ya kwamba Liz anaweza akakuwa scammed kwa sababu akili yake ni ndogo. That is the precedent he was setting, that hayuko exposed. Mnasikia saa yote alikuwa anasema huyu mwanamke hayuko exposed. Unajua hao wasichana wadogo wadogo, yani alikuwa ana create a pattern in your mind
Sikia namna anavyoongea, utafikiri alikuwepo kwenye tukio. Utafikiri alikuwepo. Mtu yuko zake Pennsylvania analima mboga. Hana kazi. Kwanza leo alitakiwa, alisema nyumbani kwake kuna harusi. Msichana wake anaolewa. Si jana alisema? Haki dunia, tuna dina wenda wazimu hapa nje. Jana akiwa kwa Queen Doreen alisema kwamba leo yuko busy. Ana harusi ya msichana wake anaolewa. Majirani, si ni ukweli? Sasa ndoa iko wapi? Na amekaa kwenye mapazia makateni ambayo ni ya marehemu shangazi yangu. Which ndoa? Ndoa where? Si alisema jana? Alisema jana kwamba today ni wedding ya msichana wake nyumbani, kuna wageni, kuna kila kitu. So hataonekana kwa mtandao. Sasa harusi iko wapi na tunamwona kwenye makateni ya marehemu mama yangu huko? Haki si mna maneno huko TikTok. Ndio nawaambia hapa mambo ni mushkila. Mambo ni mushkila. Harusi iko wapi? Na huko kwa mtandao unapiga mdomo tu hapa.
so that you can repeatedly absorb the fact that Liz is naive, she's stupid, she's inexposed, she's illiterate, she's uneducated, and kwa hivyo it is easy for her to fall prey for such things so that the narrative fits the description of the
Mwenda wazimu. Foko foko. Liz sio naive. The way mnavyomchukulia Liz kwa mtandao si ndivyo alivyo. Liz ni mwanamke bomba, ni mwanamke ambaye anajitambua, ni mwanamke ambaye akichukua mic hapa akianza kuongea nyote mtafaint. So unavyosema wewe unaivu, unaivu pelekea watu wa kwenu. Liz ni ule mtu ambaye anatumia jicho la kumanina kuangalia mambo. Ni mtu ambaye amelelewa, anajua maisha, background yake anaijua vizuri. Liz ni msichana wa kanisa. Ni msichana wetu wa Murima ambaye anajitambua, sio mtu ambaye anakuja tu kuropoka ropoka hapa kuaibisha watu wa Murima ovyo. Ni mwanamke ambaye anajitambua ni nani, ametoka wapi. Sio kila jambo lazima aje ajibizane na nyinyi. Ni mstaarabu kwa Kiswahili na kwa Kiarabu ni mstaarabu the same. Usimwite ni mtu naivu. We ni wale watu wanajitambua.
person that she was talking about. Unasikia? And then he had Bosskhan to cover his tracks. And he convinced most men on this platform to do the
Sikia ananitaja hapa eti has Bosskhan. Hawezi kukaa chini. Huyu mwanamke sijui ni mwende. Nende na mwiko wa chapati wa marehemu mamangu. Kwa sababu nikiingia atanipaka swende huyu. Yaani kila kitu Bosskhan, Bosskhan, Bosskhan. Nimfanyeje huyu? Rafumuli yuko wapi? Yuko anaishi mbali chini ya bridge. Na huyu Big Daddy naye kinyongi sijui si ampate.
Ukimwi tayari ana chupi kitenge anao, anameza madawa. Hiyo ni kawaida. Sasa tumtume nani pale atanisaidia kazi? Kwa sababu mimi bado nina haki ya kulea watoto wangu, bado ni wadogo, wengine ni wakubwa. Atanipa kaswende na magonjwa mengine ambayo ni ya kuambukiza. Ana kisukari yeye. Depression yeye, wenda wazimu yeye, Ozempic yeye, ukimwi yeye. Salimpia mpaka salimpia kakake mimi nani ukimwi. Tunalijua huyu kakake hapa Texas. Sasa mimi nikienda nikiingilia kati itabidi niazime, nipigie Wazanzibari huko au watu wa Dar es Salaam waweze kunitumia mwiko special ambao tutapaka vumbi la Kongo, na huu mwiko tuupake na ugoro kwa umbali na manukato ya kunukia. Tuingie hi, hi, hi. Akikaa siku mbili tatu ameshapumzika vizuri, nyege zitaisha, atamwaga hiyo yogurt, maisha yaende. Huyu mama sijui na shida gani kwa kichwa. Hemu ingia kwenye mudi kidogo.
Dirty work for him. Most men on this platform were not calling out Collins. Walikuwa wanafanya kazi yake chafu, including Auka. Walikuwa wanamcover. Oh, take care of your marriage, protect your marriage.
Sikia.
Nobody was speaking for Liz.
Sikia huyu.
Unaona?
Sikia.
The few that like us that were speaking for Liz, tulikuwa tunapingwa. Na ndio maana Collins alikuwa ana maintain kukaa kwa live, because being live and the viewership alikuwa and the
Twende nalo, twende nalo, my love.
Oh my God.
viewership.
I had to interrupt.
Thank you so much, Abuju Buju, darling carpet, sweetheart. My apokocho pokocho. Thank you, my ice cream. Thank you, appreciate you. Makofi. Oh my God. Hey, ni nini hii jamani? Nyoka. Dunga. Oh my beautiful. Oh my fucking days. Oh my God. Thank you. Thank you so much. Thank you. Mungu akubariki. Cobra na ngai hiyo. Mungu akuzidishie, awape kile la kheri. Muendelee kuwa baraka pia na kwa watu wengine. Thank you, very important. Haki na zinafatana fu zinafanana. White white. Ama kwesi ni timu white. Makofi kwetu. Timu white. Tuendelee kidogo.
Twende nalo.
Thank you. Na hiyo viewership alikuwa nayo ndio ilikuwa ana repeat the messaging so that the public can get Liz as a bad woman and that he can continue exonerating himself from the crime and he can continue looking like the good husband who is trying to save the marriage that is currently being broken by Liz juu ya kunyonga.
Thank you.
That was his
Wewe wacha kusema uongo. Kitendo ambacho kinatakiwa kifanyike hapa, ambacho mimi nitamwitia Collins nje kumcall out, ni kitendo cha yeye Collins kumpatia pesa, kurudisha pesa ya biashara kwa Liz. Liz afocus na maisha yake kama zamani ya kufanya biashara zake kama mwanamke. Then na huyu kijana pia ambaye ni Collins afocus na mambo yake. Pesa ya mwanamke huwa haiguswi. Pesa ya mwanamke wa Murima, watu wa Murima wanajua kujituma, wanajua kutafuta pesa, usimuingilie. Hicho ndo kitu ambacho nitarequest kwa huyu ndugu yangu aitwaye Collins. Awachilie pesa, ile pesa ya biashara alikuwa ana nani? Alichukua kwa Liz, akacombine huku na huku na huku, akanunua gari. Biashara irudi kwa Liz. Liz aendelee na maisha yake ya biashara. Collins kama mwanaume akajitafute. Kama ni kupiga vita kwa mtandao atajua mwenyewe, kama ni kwenda kuosha magari, kama ni kwenda kupika chakula kwa Janeko, akahangaike kama mwanaume na aache biashara ya kuuza nguo ya Liz na maisha yameenda. Wacha kuleta propaganda hapa. Tumeelewana?
Purpose. Ndio maana alikaa live na ndio maana alikuwa pale ana repeat, ana repeat, na akichoka kurepeat kwa live anarudi anatengeneza recording. That is what he's been doing everywhere he goes. Even today morning he's still obsessed with me because he knows I'm the only voice that is punching him. He's like, oh, ambieni Diana Rose.
Thank you.
Eh?
Thank you so much.
Ambieni Diana Rose. Ambieni Diana. That his purpose is to try and undo and to change the narrative to suit his
Lazima aseme hivyo ikiwa rafiki wake ya Lizzy. Hii story nimeifuatilia kwa kina. Before nilikuwa najiuliza purpose ya hii video namba 2 iliyojitokeza ilikuwa ni nini? Ukweli ndo huu hapa.
Sogeni kiti cha mbele. Rafiki Lizzy aliongea na rafiki yake. Huyo rafiki akaenda kutembelea Collins na Lizzy wakiwa ndani ya nyumba. Lakini maswala ya baada ya hapo, before ya haya mambo yote hapa, huyu mwanamke alivosha, oh, ni nini? Purukuchu pa pa pa. Goal! Thank you, very important. Huyu mwanamke alivyogundua kwamba anaenda kwa Collins na amepigiwa simu na Lizzy kwenda kuzungumza nao, alikuja TikTok kwa sababu ni mtu wa TikTok, akamtafuta Chupi Kitenge, Mavuzi Msokoto, Nguruwe Pori aka Yondo Sister, ukipendezwa zaidi mwite Pepe Kale, chini ya maji. Pepe Kale akamwambia make sure unakuwa hada, unaenda hada, uliza maswali, rekodi kila kitu, unipatie chai. Sasa basi, huyo mwanamke ameingia kwa Collins na ukumbuke ana communication chini ya maji na Chupi Kitenge. Kufika pale mlimuona Kolo kwa hiyo video akiongea kuongea. Sasa ilikuwaje hii video ikaja TikTok? Kwa sababu kuna communication between, na hii video iliingia moja kwa moja kwa Chupi Kitenge, akakaa kimya. Sasa basi, Lizzy ni shahidi, uko hapa. Nikiwa live yangu kabla hata watu hawajui kama kuna recording imetokea, nilifatwa mimi nikaambiwa na Lizzy mwenyewe, uliniambia unajua kuna video inaletwa TikTok, nikakuuliza ni video gani? Rafiki yangu amenirecord with that my concern. Nimegundua hiyo kitu, nimestuka baada ya kusikia live muda si mrefu ya Chupi Kitenge akizungumza mahali kwamba kuna video inaletwa. Bosskhan be aware, ndio nikaona mambo yote, nikasema la, nikaizungumza before ya Chupi Kitenge aliotumiwa chai hajazungumza. Na hiyo kitu kama mnakumbuka ilimuuma. Ilimuuma zaidi. Saa 5 ya usiku wa Amerika, mwanamke alienda kufungua live na kuanza kuchezesha ile video kwa sababu tayari nishazungumzia hiyo kitu, imetoka. Mimi nilipewa direct kutoka kwa muhusika. Wewe umetuma watu, lakini mimi napata chai direct kwa muhusika. So lazima uangalie tofauti yangu na mimi na wewe. Na mimi situmii Ozempic. Umeelewa? Ofokacheta. Hiyo maana yake nini? Watajua wenyewe huko. Focus.
His needs, and that is typical of narcissists. And most people on this platform may not understand it because some of you are also people who have not been exposed to narcissists. And also, some of you are okay with men disrespecting you. So huwezi mkaelewa. Most women
Ukisema usizungumzie most women. Usichanganye wanawake na akili yako. Hawa wanawake ambao unawatetea ndio unakujaga unawaexpose na wakuwapiga vita na unajiita feminist. Sasa basi, vita zako usijumlishe wanawake wote, beba msalaba wako. So unakujaga una include wanawake wote ili waonekane ni wajinga, mwisho wa siku wapigane vita zako. No, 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 no. Pigana na vita zako, usiinclude wanawake wote. Kuna wanawake hapa wanajiheshimu, wanawake wameenda shule, wanawake wanajitambua, wanawake ambao ni wanawake ambao wana kila idara ya kuitwa wanawake na sio wewe. So unapoharibu mambo yako usijumlishe wanawake dunia nzima eti wanaenda kwa wanaume ambao wanawatukana. No, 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 no. You are the one ambao unawatukana, na mwisho wa siku wale wanaume wakikutusi wewe unahisi ni wanawake wote wametusiwa. Ni wewe umetusiwa na si wanawake wote duniani. Tumeelewana hapo? You have to take this point. Kizungu. Hey, msijumuishe wanawake wote kwa hii vita. Vita ni ya kwako wewe. Analyzer, endelea.
Women on this platform ni wale watu watengenezeni nyumba yenu, tengenezeni nyumba yenu. You are not the people who tell people when things are bad, you need to walk away. You are not the walk away people.
Hapo unaposema eti watu watengeneze nyumba zao, ni ukweli. Watu watengeneze ndoa na maisha yaende. Sasa wewe ni nani? Unafikiri wewe mwenyewe hauna mume? Eh? Hauna tofauti. Si ni mjane pia na wewe? As me. At least mimi amebaki huyo mmoja wa huko Amerika. Sasa wewe Na mimi na experience ya wake watatu. Sasa who are you unakuja ku advise marriage na wewe mwenyewe au kali sema ukweli by the way. Wewe ni nani wa kuadvise wakati ulitoroka ndoa ya siku 3 ukapita ndani ya dirisha huyo pa? Wewe ni nani? Kama kweli ndoa ilikuwa ni nzuri, kwani ulitoroka ya 3 days? Ulitakiwa uvumilie. Sasa basi, kama ulishindwa kuvumilia ndoa, usitake na Lizzy na wanawake wengine ambao wanajitokeza kwa mtandao na kusema kwamba mvumiliane maisha yaendelee, wakaonekana wao ni wabaya. Wewe endelea na ujue sikukanyagi na kupa reality. Endelea.
People, you are the people who keep on telling people, tengeneza nyumba kama imeharibika, tengeneza. Unaona? Like ati tengenezeni nyumba, tengenezeni nyumba, don't let anybody break your marriage. That kind of bullshit. That's what happens on this platform. So that is the truth about Kolo, and there is nothing else you'll get, I'm telling you. When those videos za Kolo zitatokea, zitatokea because he had his own differences with the person alikuwa anafanya nayo the dirty work.
Sikia.
And Liz has been collateral damage all the fucking long.
Unasubiri video za uchi za Collins. Yaani mwanamke huku hapo unasubiri kuona tarimbo. Ya. Yaani umekaa mkao wa mbele bado una request video za uchi za Kolo. Mtume Muhammad. Yo. Yaani umekaa bado unasubiri kuona video za uchi wa Kolo, na sisi tuko hapa hatujasahau ulienda university fulani hivi. Thank you so much Abujubuju, thank you. Ukaenda ukavaa magauni fulani ukajifanya umeenda umegraduate. Tunasubiri kugundua na kufuatilia jicho la kumanina. Ripoti zinaonyesha wewe ni walker, mtembezi, mtembei kimenyi. Hatujasahau hiyo kitu. Mtu ambaye hujaenda shule, apili kichipakacha, hauna mbele wala nyuma, unavaa nguo za wasomi, unapiga picha, unakuja live ukijizungusha, umevaa viatu vya skonko. Yaani like kwamba msomi, msomi, msomi na unashinda TikTok. Ukipiga asubuhi, mchana na usiku. Nikiamka asubuhi uko mtandaoni, nikienda kazini uko mtandaoni, nikienda kulala na kuacha, sijui nalala saa ngapi. Au ni vampire wa kike? Sasa hatujasahau kwamba we ni mtembei. So tuletee original ya we ni wa kusoma university, una madegree, badala ya kusubiri uchi tarimbo za mwanaume. So hii ni infection ya kwako ya ubongo ambayo unasubiri kuona uchi wa mwanaume. Hiyo ni nyege madamu, nenda kanyongeshwa huko. Nyege inakusumbua, nyege ni mbaya. Big Daddy Chaupara, nenda kasugue hiyo nyege ya Chupikitenge. Mtembei kimenyi. Emu endelea kidogo. Ehe.
Nimemaliza story ya Kolo. Nani ako na swali?
And for the people who are saying Liz is not innocent, blah blah blah. Kwani hamsikiangi vitu tunaongea marada yenu ni gani?
No.
Kwani hamuelewi?
Ai, wewe sikiza, wewe sijui ni Zubeda ama nani, tulia.
Hapana, usimuongeleshe hapa kwa platform.
In as much as
Nataka watu wakuwe na heshima.
sawa.
We, nilikuwa
Yes.
Hapa le captain hapa hapa hivi lazima heshima na decorum.
naongea tafadhali.
Decorum, please. You must have decorum.
Zubeida is our
Nitoleje?
Sasa mambo ikachemka. Narudia tena kuambia kwamba majirani popote mlipo duniani, Collins na Lizzy hawakuachana na hawajaachana. Barua ambayo kopi ilipostiwa kwa mtandao mukaiona ni barua ambayo tulitaka kuangalia akili ya Chupikitenge anafikiria kitu gani. Wameendelea na maisha yao kama kawaida. Ina maana Collins kuna kitu amejifunza kwamba anawapa kile kitu ambacho mnataka. Wapo kitandani sasa hivi wananitazama, wako akuchukuchukuchukuchu kuchukuchuku kwa wanamwaga. Yaani Lizzy ameshamwaga zaidi ya mara tatu. Chupikitenge yuko live anapigana vita na kudiskasi wanandoa. Hawakuachana, nimefungua hiyo ni siri nimewapa. Wanaendelea na mapenzi yao kama kawaida. Na wale wanawake ambao mmejitokeza kuzungumza maneno mengi, Mambo ya mke na mume ambao wamelala kitanda kimoja zaidi ya miaka 8, usiwahi ingilia ukaeka ma feelings, utaachwa kwenye mataa. Endelea. Endelea.
That man was not talking even to Liz. Hakuwa anaongea na Liz. Hiyo tu ni recording ya mtu imechukuliwa ikaenda ikawekwa pale hivyo ikakuwa photoshopped juu ya video ya Liz. It is not Liz.
Sikia namna ni mwenda wazimu. Eti huyo scammer alikuwa hazungumzi na Liz. Sasa Liz alikuwa anaongea na mashetani. Mimi nimeongea na Liz mwenyewe. Before ya Liz kuenda kuchukua mambo ya video call, ni mtu ambaye alikuwa na communication. Ni mtu shetani ushindwe katika shetani. Ozempic kwenda huko. Wende gym. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya communication. Communication ilikuwepo, wakizungumza, wakichati mpaka ikaja issue ya video call. So, wacha kusema eti alikuwa anajiongelesha. Wanaojiongelesha ni wenda wazimu kama wewe ambao ulikaa hospitali zaidi ya miezi 9, umefungwa minyororo upande na kushoto, utafikiri unapelekwa jehanamu mzima mzima. Ukijipiga pa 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 pa, ukanyolewa nywele zote, ukabaki kiparangoto. Mguu mmoja umefungwa nyororo huku mwingine huku. Ukipiga piga umefungiwa ndani ya nyumba, wewe ndio mwenda wazimu. Meza dawa kwa wakati. Ehe. Endelea.
Liz hakunyonga na mtu, hakuwahi nyonga na mtu. I've told you.
Ala.
Hizo ma recording zote zenye uchi yake niliona, hiyo moja niliona kwa manzi wa Mombasa. I can tell you 99% it's a fake video. Huyo mtu hakuna vile Mnigeria anatoka kukua black because ile namba ilikuwa ni ya Benin.
Sikia. Sikia. Sikia.
Namba yenye ilikuwa ina chat ni ya
Sikia huyu Pongolo Fokolo. Msikilize kwa makini.
Huyu jamaa ukiangalia akaunti yake ni Nairobi. Huyu mwenye alikuwa anaitwa Empire hapa, mwenye alikuwa anakuja kutuongelesha hapa na Kinigeria. By the way, that was not a Nigerian.
Sikia.
That was a Kenyan. Alikuwa anafinya na anaiga sauti ya Nigerian. That
Ambaye ndio huyo ambao uko naye hapo. Mara ni Mnigeria, mara Lebanon, mara Liberia, mara Ghana, mara huyu mwanamke vipi? Wewe paracetamol wahed. Wewe yani unaongea kitu like utafikiri Lizzy amekuja amekuongelesha. Lizzy hawezi kuongea na wewe. Unaongea kitu like kwamba ni information umeipata, ni kitu ambacho unakileta kwa kuchafua. Na hapa haumtetei hata Collins au kumtetea Collins, unachafua the whole family. We Panado. Huyu ni Kimenyi huyu. Unajua watu wa mlima linaambia ni Kimenyi nikakataa. Kimenyi wahedi wewe. Umekosa nuru. Umekaa hapo nyege zimekusumbua, haujui mambo ya marriage, ushazeeka, huna mbele wa nyuma. At 48 bado unajiita 43. Mimi mwenyewe niko 61. Niko 61 na sijajikataa. Wewe 48 ambao unapunguza miaka bado unapiga vita na watoto wa 2000, sweet 15. Unakuja kudiscuss vitu ambavyo hauna uhakika navyo, but kwa kuwa unataka kutengeneza chuki kati ya Collins, Collins awe ni mtu ambaye anachukiwa hapa, huyu Lizzy pia akipita mahali apigwe vita. Hiyo hatutakuallow madam. Madam Ozempic, it is not on Kizungu, not on this platform. Ehe, endelea.
That's why alikuwa hataki kuongea loud ndio asikike. Nigerians are very loud. And there is no scammer that can come and want to identify themselves on TikTok or any other platform. That is bullshit. Don't buy it.
Sasa si umejijibu sasa? Si umejijibu hapa? Sasa ulitegemea kwa hiyo video scammer ajitokeze alete sura yake mzima mzima? Si wewe mwenyewe unasema hakuna scammer ambaye anaweza kaja na identity yake. Si ni ukweli? Sasa angalia umama huyu. Si unajijibu hapa sasa? Si umejijibu hapa?
Hapa umejijibu kwamba hakuna mtu ambaye ni scammer atakuja na identity yake. Ndio maana hata kwenye video ya Lizzy ambayo uliona pale, scammer aliweka picha pap akaipachika pale akajificha. Ndio maana hata video ya Big Daddy alivyoharibu mambo ya watu, sura yake aliificha akaweka kitu pale. Huu ni Delulu Pro Max. Hivi huyu anaishi US huyu? Huyu amesoma. Huyu ni shule gani amesoma? Kuongea kizungu sio kwenda shule. Unaongea kizungu na una meno. Kizungu bila kuwa na meno, huo ni uchochezi. Ni sasa unaniambia unakula meno na una nyama. Una akili timamu kibogoyo wewe. Endelea.
I told you. Hakuna vile kama anakuja kupanda kwa platform ati anajitambulisha mbele yenu.
So umesikia sasa?
Ati oh.
Sikia. Ongea, sijakunyonga, ongea.
Hamtuoni? Mnanisikia TD? What's going on?
Sijui, si mimi naona guest iko tu sawa. Mimi naona huko juu ni Makena, Yaniki, Johnson.
Na mtu anasema watuoni.
Hebu acha tuone.
Someone is saying they can't see us.
Utaonekana vipi? Una nguvu za giza. Peponi haujulikani, duniani haupo. Uonekane wewe una nyota gani ya kuonekana? Hauwezi kukuwa na conversation na watu bila kupigana vita. Hauwezi kucheka na watu. Mtu kidogo kidogo comment section, mtu akiongea kitu amecheka kidogo, ushamblock. Yaani maisha yako unafikiri utaonekana vipi? Mpaka TikTok marobot hayakuoni. TD wa Mlambezi unioni? Sikuoni, sikuoni. Shetani amekuvuta miguu, Ozempic imepotea. Haki dunia na maneno hii. Hebu endelea. Ehe.
Ni kama ako chai, hakuna kitu guest.
Oka koko chai.
Ah?
Kuna shida?
Huku tu tunaona kwa chai.
Nimerudi.
Aya, sasa iko sawa.
Mimi nakuona dia, I can see you.
Kila kitu iko sawa, watu waache kuinterrupt.
So guys, mnaniona nimerudi?
Mta
Mimi nawaona. Yeah, you are good. Continue.
Wacha nirudi chini, natoka narudi.
Iko sawa di.
Iko sawa sahihi. Yeah, iko sawa.
Iko sawa. Moderator nisaidie kuchukua Diana hapo kwa guest.
People are really interrupting. Acha niwaonyeshe. Yako wapi di?
Aya, nimerudi. Fatma, unataka kuongea? Guys, don't pandisha people here.
Sikia.
Tafadhali moderators please.
Acha kupandisha watu hapa, watu wenye hamwajui. Hiyo guest hebu ipangishe vizuri.
Hii naye hebu acha nipange vizuri.
So, vitu zenye nataka mtake note of. Unasikia? Nilikuwa nimefika wapi?
Unasema huyu jamaa alikuwa Nairobi, account inaonyesha iko Nairobi, yes, account.
The essence, what is the Yeah, ngoja nione. What is the essence of this discussion? The essence of this discussion ni ya mkundu yako umbwa.
Sikia.
Why you come into a place that you don't understand the essence of the discussion?
Sikia.
Matako yako hii. So that
Yeye anasema watu wanatukanana. Yeye asipotukana mtu, mboro ya babake, kipochi manyua cha mama yake, mkundu wake, hakuna. Yaani mtu from nowhere ameuliza tu swali comment section. Kashamtukania wazazi na kila kitu. Very very bitterness. Old woman. Foko foko wahead Ozempic. Mnasikia?
is what happened. So this alikuwa trained na nani? Na Collins afanye hiyo recording ndio itumiwe scammer, but the scammer was Liz, was Collins. So Liz was doing
Eti the scammer, mnasikia anavyojikoroga? Eti the scammer was Collins, mara ni Liz. Yaani haongei vitu vyovyote vile yani. Sasa nani victim hapa? Ikiwa ukisema Liz ndo the scammer, mara Collins, wewe una akili timamu huyu wewe? Wanawake ambao ni mafeminist mko wapi? Feminist mko wapi? Ili jina linaharibiwa bwana. Hii jina ya feminist inapotea, inapoteza ladha, utamu wa feminist unaisha. Feminist mko wapi? Feminist mko wapi jamani? Mko wapi? Jina lenu linapotea, linaharibiwa jina. Mujitokeze, msimame na ukweli. Emu Ozempic, chukua mic.
All these things knowing ya kwamba ana apologize to a real scammer. But there was no scammer. The scammer was her husband. I've told you.
Yes, di naweza ongezea hapo juu hata wakati
Sorry for interrupting.
Ngoja kwanza nimalize.
Sorry for
alimwambia.
Ngojeni nimalize.
interrupting.
Ngojeni nimalize. I lose my school of thought.
Hapo hapo nidunge msumari panapouma. Msumari lete, msumari. Anasema kwamba eti Liz hakugundua kwamba the scammer ni Kolo. Recording ikianza, amesema kwamba Kolo alimfata mke wake akamwambia kwamba eti zile video ambazo tumekuwa tukijirekodi mimi na wewe zimeshavuja, ziko nje. Munaona namna kunavyoenda? Eti zile video mimi na wewe tumekuwa tukijirekodi zimevuja, zitaenda kila mahali. Sasa basi, eti Liz tena hakujua kwamba eti scammer ni Kolo. Sikia, which is which? Tuna dili na mwenda wazimu, mla ugoro, mla Ozempic, pressure, diabetes, ukimwi, ondoyo, ofoka cheta, olundi. Huyu munaona namna anavyojichanganya. Mtu mwenyewe alituambia ako bipolar number 1, ndio anafungua hapa anatu advise as who. Najua uko hapo unasikiliza mpaka unatikisa kichwa kama mwenda wazimu.
And I'm telling you the reason why Collins is a scammer. Number one, the video na huyo mtu ni fake. It is doctored. That video, that is not a real person. Walienda wakachukua video ya mtu, huyo mtu wa Romania mwenye ni musician, wakairekodi tu kidogo tu a part of it, wakakuja waka-attach kwa video ya Liz. Liz na
Mwanzoni amesema kwamba ni AI. Amesema ni AI ililetwa majirani. Akasema ni picha ya AI iliscreenshotiwa ikaweka pale. Sasa anabadilisha tena kusema kwamba eti ni video kutoka Romania ya msanii which is tunamjua imeletwa ikachezeshwa pale ili jamani, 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 jamani. 1 million, thank you so much. Kidogo ngoja nimalize hii sentence hii kidogo. Mnasikia uenda wazimu unaendelea kwa mtandao hapa.
Kolo ni wapenzi, wamekuwa wakifanya vitu zao uchi peke yao.
Sikia.
Unasikia? So hizo recordings zilikuwa na Collins. Na Collins alituma hizo recordings. Whatever circumstance or situation ilifanya akatumia rafiki yake, yeye ndiye anajua. Na ndio maana munasikia Jennifer akisema
Mnasikia huo mwenda wazimu? Hebu tumalize tusikie. Mnasikia?
kuna uchi mpaka ya Collins. Mnanisikia? The same person mwenye alitumia Jennifer uchi ya Collins, because uchi ya Collins watu wengi nasikia wajaiona, hata mi sijaona na sitaki kuona.
Unataka.
The same person alituma uchi ya Collins kwa Jennifer is the same person mwenye Collins alitumia uchi ya Liz.
Thank you.
So when Collins realized what he had done,
Sasa Collins amemfuata Liz na kumwambia video zao za uchi zimesambaa. Yaani Collins ndo amemfuata Liz. Then unasema kwamba eti Liz hakujua kwamba Collins ndo kama mwenyewe. Tena ghafla bin vu kuna uchi mwingine ambao ni wa Collins ambao we mama wewe. Shetani mguu mmoja, mbuzi wa blue. Hivi unajisikiliza vizuri? Jamani, wagonjwa bipolar, mumtibu huyu mtu, chukueni mkamfunge. Alituambia jana na harusi leo nyumbani kwake. Akasema kwamba aliporequestiwa na mwanamke anaitwa Queen of Swi nini, ana koti yake. Akamwambia Chupi Kitenge, kesho nafungua koti, naomba uje unisupport. Akasema kwamba eti leo ambao ni siku ya leo nitakuwa na harusi na hivyo wageni wako ndani ya nyumba, anayeolewa ni mtoto wangu, kesho sitopata muda wa kuingia TikTok. Leo hii harusi hakuna. Haya, tuendelee. Ehe.
yeye mwenyewe akaongea na Liz, akaambia Liz the script ya kutengeneza. Na hiyo script ili include yeye kukuwa praised as a good man. They have a wonderful marriage. If you read the chats between Collins and the scammer, it's like Collins is talking to himself.
Unanisikia?
Sikia.
Hapo hivyo enda ulete TD. Kwa nini tuna waste time? TD, leta hiyo recording.
Sikia.
I want to show these people something. Ndio tuzime hii story once and for all.
Sawa kiasi,
Sikia.
sawa kiasi tu.
Leta hiyo recording ya nani?
Sikia huyu.
Leta hiyo recording.
Sikia huyu.
Anaongea mpaka anajipraise himself.
Sikia.
Ati you know you do a lot of good work, you and Mwiti. We like the work that you do. Which fucking scammer does that?
Si ndo huyo nani uko naye hapo Queen Doreen? Si Queen Doreen. Na hizi video kuna picha zingine zinakuja video mpya za nani? Si kama alisema. Sasa unamuuliza nani tena? Huyu mwanamke ana akili timamu. Kikulacho kinguoni mwako. Na huyu scammer inawezekana yuko hapa ananitazama na jicho la kumanina. Ananitumia wasichana, wananitongoza, wengine wananitumia mpaka vineshi, yani mambo ni mengi, yani nazuia nyege kwa umbali, nasema shetani ashindwe, huyu ametumwa na mlenga na focus. Wewe mtakoma mwaka ni endelea kidogo We
Unasikia? Why would any scammer come and praise you and they want to take money from you? That's bullshit, man. Ati, oh, you see how people admire your marriage.
Sikia.
The same language that Collins is using, that najua watu wengi wana admire hii marriage yangu na Liz na haitawahi haribika.
Hiyo inafanyika kwa sababu ambaye yuko behind na huyo scammer ambaye unakinga kifua mzigo umwangukie kolo ni Queen Doreen. Queen Doreen ndo anatoa information za watu wote hapa kwa mtandao. Si yeye ndo alikuja kama DCI kutoka Amerika na hajui Kiswahili. Afadhali yangu mnasema alikuja mganga. Haya, mganga niko hapa. Mutadu. Sasa DCI kutoka Amerika asiyejua Kiswahili leo kawaingilia kati. Sasa Ozempic Wahid.
The tune of the scammer is the tune of Collins.
Sikia.
Tena hapo tena ukikumbuka when the account inaitwa hiyo Empire ilikuja kuongea na huyu Don King.
Empire tena.
Ilianza na kusema bro.
Sasa
Look at the chats between Collins and the scammer. Bro, bro, bro. Wacha ziletwe hapa ndio muone.
hiyo ni kawaida. Na huyu scammer wako kama kweli anajiamini, mbona hakwenda kwa Collins ambaye ni muhusika? Mbona alienda kupanda kwa mtu ambaye si muhusika ambaye ni huyo nani Queen Doreen? Why? Mbona ujiulizi maswali? Yani kumuita mtu bro na wewe ambao unaishi Ulaya? Ama kweli akili ni nywele, Ozempic ni kwa kichwa. Akili ni nywele, Ozempic ni kwa kichwa. Nimeamini kweli. Yaani mtu kuita mtu bro ni shida. Mbona huulizi swali kama hakupanda kwa Kolo akaenda kupanda kwa Queen Doreen kama hawajuani? Mambo ni mengi duniani, twende nalo.
Collins was chatting with himself, then he went to chat with Liz. And Collins, knowing that he needed someone to fall back on, ndio isikuwe eti yeye anaonekana kama mtu mwenye amejua hii kitu, akaenda kwa Don King. Unasikia?
Sikia.
And he picked on Don King for two reasons. Number one, Don King has a bad history kwa hii platform.
Sikia.
Yes.
Sikia.
Alienda kwa Don King because Don King ako na history ya kukon watu hapa na kudanganya watu. That is why he picked on Don King.
Wacha kujifanya unataka kubadilisha mada. Kumbe uko na makoni, una makoni woman hapo, maflower girl, unajua ni makoni, wezi wa nyege, wezi wa kila kitu, DCI fake. Unajua kumbe uko nao hapo. Yaani anajidunga msumari kwa kineshi, anarudisha mkundu unapasuka. Yaani anatomba moto anaungua mavuzi.
Yes. Kwani ni wadanganye kwa nini? That is what he did. He went to a person specifically because he knew this would be a person that the burden will fall back on easily.
And that person who better suits that role than Don King? Ni Don King ndiye amewahi kupose hapa kama CID. Don King ndiye amewahi kufanya hapa vitu zingine chafu chafu, eh? Mapesa pesa tudogo tudogo hapa na wanawake, eh? Ni huyu huyu.
Sikia.
And that is why he picked on Don King. For those of you who are asking why Don King ndiye alichaguliwa,
Kimenyi anaongea utafikiri yeye ndo alipewa nafasi ya kuongea na nani? Ya kuongea na Skama. Yaani yeye ndo anakuambia eti Skama alichagua hivi akawa hivi. Haki huyu mwanamke wewe ulikuwepo? Wewe unaambiaga watu walete hivi evidence iko wapi ya kwamba Skama alipanga hivi kawa hivi, ukweli ndo huu hapa. He? We Panado Japani Wahead. Eh? Huyu vipi huyu?
Those are the reason. His history. It needed to fit the script.
Sikia.
Unasikia? And the scammer that is Kolo needed a person that is trustworthy. A person that people could trust. Anaweza akaongea na nani? The same same scammer. That's why alishinda kwa platform ya Don King. Hapo na hiyo network yake. Unanielewa? Now, I've answered the question about why Don King was picked. Nimewapatia the reason why. Number two, aya weka. Ebu weka hiyo, weka hiyo recording.
Ai, wacha niwaeke.
Also, I think Don King was picked because also he comes to the same space where you are. So they wanted him to convince you that it is true somehow.
Exactly. So ngoja kwanza, ngoja kwanza TD mute. I'll tell you. Another
Ozempic. Nakula sambusa kutoka kwa Neli Noeli. Sambusa zimepikwa kutoka kwa Neli Noeli moja kwa moja. Tamu kinyoma. Sambusa za samaki. Umeziona zinavong'aa? Sambusa kutoka kwa Neli Noeli. Sambusa zenye samaki. Tamu kweli kweli. Hebu ngoja nionje tena nikifocus. Aki Neli Noeli, sambusa ni tamu. Mungu akubariki, biashara endelee kuendelea zaidi. Sambusa ya nyama ya tilapia. Makofi kwake. Na tuendelee. Msumari unauma.
Reason why Don King was picked. Don King was picked because Don King would be an easy person according to them. Right now, Don King is not fighting with Diana Rose. Unasikia? So it would be easy for Don King to convince Diana Rose that Collins is actually being scammed. Mnanielewa?
Sikia.
Tunakuelewa D.
That was the main reason. There were two reasons. Number one was because of his history. Number two, because Don King at this part moment in time is not at loggerheads with Diana Rose. And Diana Rose is one of the people
Chupi Kitenge, ulivyosikia kwamba video zote ambazo zinasambaa kwa mtandao original hakuna. Ooh, thank you Kinoti. Original hakuna. Ukienda Telegram, ukienda Twitter, ukienda IG, video ambazo zinasambaa ni video ambazo Queen Doreen mkono wake upo. Hakuna original. Na hiyo kitu Rafumuli na Lady J walizungumzia yesterday. Hicho ni kizungu hicho, ningesema jana. Hakuna. Sasa unajaribu kuleta narrative ya mambo yote, kufukia ukweli, ulete ukweli wako hapa. Na siku zote haupendi mtu kukwambia ukweli. Haupendi. Utaanza kuongea vizungu vingi ambavyo havipo na meno hauna. Ndio maana vitamini D hauna, vitamini C hauna. Kama unajiamini inua mkono namna hii hapa. Uone namna nyama zinamwagika. Nyama zinamwagika utafikiri ni matumbo ya nguruwe. Yaani ni kubaya. Tulikuambia uende gym. Uache kufocus na namna kuharibiana ndoa za watu, kuingilia mambo ambayo yakuhusu. Nenda gym, utafute vitamini D. Ala.
People whose voices is loud on this TikTok would question things.
It was necessary for Don King to be the target because Don King would in turn try and convince me, which Don King tried to do. He tried to convince me that Kolo is not the scammer. And I told him, shut up.
He is not.
I know what game is playing here, is being played here. Collins
So anajaribu kuingiza hapa Queen Doreen kuwaonyesha kwamba lao si moja, na ujue Queen Doreen ameingia chini ya mwavuli wa Chupikinesh. Yes. Na Queen Doreen kuwepo kwa Chupikitenge hakuna ni relevant. Muda watatukanana vita kutawaka. Mark my word. Watatukanana hawa watu, watapigana vita ambazo ni vita vya Palestina na Israeli. Nimekaa hapa. Nimekaa hapa. Ndo siku ambayo natembea uchi kutoka Zimbabwe mpaka Mombasa to Nairobi. So anachojaribu kuonyesha hapa kumuingiza Queen Doreen ni kuonyesha kwamba hawajapanga, so yeye anaongea ukweli, lakini anafunika kwa sababu Queen Doreen yuko chini yake, amemkalia hivi. Iwinja Jaber, mnaambia awinji maber, sawa. Kia Mungu, msumari unawaka.
Is the scammer. And Don King tried to convince me for a whole day, 24 hours. Nikamwambia na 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 na, the scammer is Collins. He tried to convince me. And the people that are lying that Don King and excuse me, I don't have Don King's number. I've never asked for anybody's nudes or videos on this platform. Never. The only people that tried to send me those videos is Kawira, and I did not open, I did not look at them.
Muongo, muongo. Ulitumiwa video na Kawira na uka open. Thank you my brother. Ulitumiwa video na Kawira na uka open. Wewe usiseme uongo wewe. Usiseme uongo. Thank you Kinoti, thank you. Wewe ni malaika. Hiyo. Usiifungue na unajua unaenda kuangalia Kinesh na kipochi manyoa. How dare you? How dare you? Kawira alikutumia afu naambia eti hujafungua, ulifungua. Ulifungua na uliona. Na bado hapa kwenye recording umerequest kwamba eti unasubiri new video ya Kolo. Yaani unataka kumuona Kolo akiwa uchi wa mnyama. Mwanamke ambaye ni mwenda wazimu anakunywa dawa za bipolar, anataka kuona uchi wa mwanaume. Maana yake ni nini? Ni nyege. Ni nyege zinamsumbua. Anataka kuona kitu fresh. Hataki kwenda mitandaoni kwenda kudownload za wa Nigeria za marehemu Paulo au angalie ile ya bwanake aliyokufa miaka 70. Anataka kuona kitu cha kijana mdogo, damu mbichi. Anataka kuona damu mbichi. Mimi niingizeni kwenye mood, fukuza kunguru DJ. Wote wote fukuza.